Naitwa Askofu Mkuu Laban wa kanisa New Harvest. Tumepata kwa mshtuko mkubwa sana habari za kifo cha Mheshimiwa Rais. Nchi yetu inapita katika wakati mgumu sana, kwa sababu ni tukio la mara ya kwanza, haijawahi kutokea rais akaondoka akafariki akiwa madarakani. Ni wakati ambako Watanzania wote tunahitaji kuwa na utulivu mkubwa, lakini hekima na busara kabisa zinatakiwa sana, na Mungu atusaidie sana kuvuka salama katika wakati huu.
Nashukuru. Mimi naitwa Sheikh Saidi Haruna Omari, kaimu Sheikh wa mkoa wa Katavi. Kifupi sana, kwa majonzi makubwa sana, sintaeleza kirefu kwa sababu sifa za Mheshimiwa Rais ni nyingi. Tukichukua saa hizi inawezekana hata tukakesha, lakini kifupi sana ni kumwombea kwamba safari yake Mungu alompenda ikawe nzuri, na tunao wajibu wana Katavi kwa ushirikiano wa pamoja kufanya dua hiyo, na ni sehemu ya shukurani. Lakini pia shukurani kubwa tunavyohusiwa na vitabu vinasema sio mshukuru mwanadamu, hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo tunao wajibu sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya aliyotupenda kweli wana Katavi.
Naitwa Mchungaji Kachele Simchenje, mwenyekiti wa kanisa la Moravian wilaya ya Mpanda, lakini pia mwakilishi wa CCT mkoa wa Katavi. Tumepokea kwa masikitiko na majonzi makubwa kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi shupavu ambaye aliamini katika Mungu yote yanawezekana. Na kwa hivyo basi wajibu wetu kama Watanzania ni kuliombea taifa na kuwa wamoja na mshikamano katika kipindi hiki cha maombolezo ambacho tunaamini katika Biblia ni kama Musa ameondoka na sasa tunaamini Joshua atasimama mahali pa Musa ili kuendeleza ujenzi wa taifa, na tunaamini taifa litaendelea kusonga mbele. Kama Watanzania tutasimama pamoja na kwa umoja.
Naitwa Angelo Ambrose Kachele, mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Katavi CPCT. Tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana kifo hiki cha rais wetu tuliyempenda. Taarifa hizi kweli zimekuwa za kushtua kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunampenda kulingana na mambo ambayo ametufanyia katika mkoa wa Katavi na Tanzania kwa ujumla. Taifa hili amelifanya lijulikane katika bara hili na mahali pengine. Jinsi ambavyo ametufanyia mambo mazuri, barabara za kutoka Tabora kuja Mpanda, Rukwa kuja Mpanda, Katavi kwetu huko na Kigoma pia kutuunganisha nao. Lakini kipekee ni jinsi ambavyo alivyobeba taifa hili mwaka wa jana katika ile habari ya corona kwa mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu huu. Alituambia tuombe, tuliomba na matokeo tuliyaona. Na sasa hivi tuko kwenye maombi hayo CPCT kitaifa, kwamba tuna wakati mgumu, tuendelea kuomba. Shujaa ambaye alituelekeza kufanya vitu vikafanyika na tukaviona, hatuweza kumsahau.